Nilikuwa naishi na imani ipo siku utakuja, kwani kwa upendo na mapenzi ulionidhihirishia nimeamini wewe ni mwanaume bora kwangu. Na kwa kipindi chote ulichokuwa umenikosa, nilikuwa nipo kwenye matibabu. Ninakushukuru kwa kuwa wewe pia ni mmoja kati ya watu walionichangia katika matibabu yangu. Nakupenda sana, amini nakupenda.
Tujifunze, subira ni nguzo muhimu sana katika maisha ya mahusiano. Usihadaike kwa madhaifu ya mwenza wako. Huenda Mungu anafanya daraja la kukupitisha kukufikisha pale kwenye amani ya kudumu. Basi mpenzi wa moyo wangu, baada ya kupona macho yake, kwa kweli nilifurahia sana penzi lake. Nilienjoy vya kutosha na kujihisi kama kifaranga kilichopo ndani ya mabawa ya mama yake. Wala sikuruhusu macho yangu kutazama kwengine. Vicheko vilitawala, japo kwa upande wa pili vicheko vyetu viliwaumiza watu. Katika maisha ya mahusiano yangu, mimi na mpenzi wangu tumekutana na changamoto nyingi, lakini kubwa ni hii hapa. Pale alipotokea binti mwingine na kutaka kudhihirisha ni kiasi gani naishi ndani ya moyo wake. Mapenzi, ama kweli mapenzi ni kijiba cha roho. Nilijiona niko sahihi kwa ninachokifanya. Tulimcheka kwa kejeli na kumkebei. Mpenzi wangu, Mwenyezi Mungu alimjalia tabasamu. Kwa nini moyo wangu nimpe mtu mwingine wakati yupo nimpendaye kwa dhati? Hiki kilinishangaza sana. Huyu binti ananitafuta nini? Na amewezaje kufika nyumbani kwangu? La haula, alikuwa ameniletea zawadi. Alikuwa ameniletea vitu ambavyo naamini ningevifurahia sana. Lakini mpenzi wangu hakuruhusu vile vitu vinifikie, na badala yake aliamua kumtupia.
Katika siku ambazo nazichukia na sitamani hata kuziona katika macho yangu ni hii siku. Siku hiyo mpenzi wangu, mchumba wangu, niliyemsubiria, niliyempata kwa tabu nyingi sana, niliyempata kwa maumivu makali sana, nimekuja kumkuta katika mazingira ambayo sikuyategemea kabisa. Na siku hiyo aliondoka nyumbani bila ya kuaga amekwenda wapi, lakini katika pitapita zangu nikafanikiwa kumkuta katika mazingira ambayo hakika yaliniumiza sana. Lakini mbona hii sura kama naikumbuka ya huyu mvulana? Nakumbuka tulikutana pale kwenye ile maskani ya binti kipofu. Ina maana na yeye pia alikuwa akimfuatilia kama mimi. Ndugu yangu, omba vitu vyote katika dunia hii vikufike, lakini usiombe likute jambo lililonikuta mimi. Hakika utajuta huu mpasuko wa moyo. Ghafla nikahisi kitu kimekuja mbele yangu, na nilipoinua uso wangu nilikutana uso kwa uso na yule binti nilimwonyeshea dharau. Nilikuwa sijali hisia zake, lakini ajabu yeye alikuwa akitabasamu, na hii ni ishara kwamba huenda alijua nini kinakwenda kutokea kwangu. Siku sita nilisogea kwenye kifua chake. Jifunze. Hili ni funzo kwetu sisi sote. Usiogope kujaribu tena, badala yake ogopa kuumia tena, na haswa kwa sababu ile ile iliyokuumiza mara ya kwanza. Maana wahenga wanasema amani ya moyo ni bora kuliko utajiri.